Madam, mambo.
Poa.
Eh,
Niambie. Kwani ulikuwa unaenda wapi hapa kwa dadi na tu uliniambia tukutane saa 8?
nilikuwa naenda kuona. Ni saa ngapi? Saa 8 bado, imepita 30 minutes.
Mm. Mm.
Eh.
Niambie.
Nilikuwa nafika hapo kuona goods zingine hapo nikakuletea simu.
Mm.
Na ile yako unajua hujanipea nini?
But si tuliambiana utaniambia.
Na bwanako alikwambia aje? Unajua ile siku niliwacha mkisumbuana. Ni kama mko na matatizo.
Achana na huyu, huyu ni wa kuongea tu daily na afanyi.
Kwani
Hata niko na plan ya kumfukuza kabisa.
huyo ni bwanako mmeoana kwa miaka ngapi?
Tatu na hafanyi kazi, unaona hata mtoto sijaipata. Hawezi kitu.
Mtu uko mrembo hivyo hamna mtoto? Eh.
Nilikuwa natafuta hata mtu mwenye tunaweza pata na yeye mtoto.
Hebu rudia.
Nilikuwa natafuta mtu mwenye tunaweza pata na yeye mtoto. Umesikia?
Oh, sasa unamuona wapi?
Sina kuona hapo, si unanipenda, unaniambianga unanipenda.
Hebu nifikie hapo.
Mimi nakutaka wewe, hakuna shortcut. Kama wewe unitaki niambie unitaki. Hivyo.
Hapana, si hivyo. Unajua hata mimi niko na kama kingine hapo, lakini hata mimi niko na plani kama zako.
Na unaniambianga unanipenda. Huwezi ona mtu mwingine kama mimi mwenye anapenda matoke. Sasa wewe fanya mpango nifukuze kale ka mtu kabisa. Ukuje official tupate watoto. Na ujue nyumba sitakuwa nalipa, wewe ndio utakuwa unalipa.
So hiyo maneno najua, si mimi ndo bosi huku.
Mm.
Eh, so nyumba tutakuwa tunafanya zote.
Eh, hivyo.
Halafu tufanyeje sasa?
Si wewe ndio uniambie. Mimi ndio nafaa kukupea mistari ama ni wewe unipe?
Sasa mistari already ushanikubali, umeniambia unanipenda.
Kwani mtu anakubaliwanga tu hivyo kama ng'ombe ndio hiyo hapo nikamue?
Ama nikukataa niende?
Utapata mwingine kama wapi? Kama mimi.
Hebu nipe pesa yangu basi. Wewe ndio unafaa kunikatia. Nyumba ni free.
Sawa, nimesema nimekukatia.
Niweke mistari, niweke mistari, niweke mistari.
Nimekukatia, mimi nakupenda the way you are.
Yeah.
Umekubali. Mimi naweza kukupikia matokeo daily mpaka unaone kama Senje.
Ah, Kisii, Wakisii.
Tena kuna shida? Obvious. Huyu Mkisii ndio ulipenda. Mm.
Lakini nasikianga Wakisii mnakuanga watamu
Kwa nini? Of course. That's why Senje anakuamilia kwangu.
na hataki kutoka.
Hataki kutoka, lakini this round nitamfiatua.
Lakini na wewe uliangalia wapi ukachukua yule kama mwanaume kazi?
Si hata wewe niliangalia wapi nikakupenda?
Ah, ah. Relax.
Relax.
Sasa mwanaume mwingine ako na nywele ingine kubwa.
Wewe una nywele? Au uko na nini? Eh, wewe uko na ya makwapa, yeye ako na ya kichwa, si ndio?
Umeanza matusi.
Si matuzi, wewe umesema ako na nywele. Wewe uko na ya makwapa, yeye ako na ya kichwa, si ndio?
Kisii kweli hamna adabu.
Adabu tulikosa.
Kwanza wewe ni Mkisii wa wapi?
Tuliacha shule. Keroka.
Kero?
Keroka.
Keroka.
Yeah.
Mademu wa Keroka wanakuanga
Wazuri?
wazuri.
Eh, ulisikia wapi?
So jioni naweza kupitia.
Wewe fanya hivi, hakuna kitu story za jioni. Leo hii naenda kumfiatua kwa nyumba. Aende kwa Queen Bera wake kwanza, huyu Queen Bera wake ni maraya. Nimekuta na chama mwingine hapa juu. Wewe fanya aje?
Yeah.
Kuja jioni, maliza hiyo deal. Mimi kitu nataka ni mtoto. Kama uwezani na hiyo kazi, pete usijisumbue.
Hiyo kazi naweza, hebu niangalie vizuri.
Ah, mimi nataka mtu mwenye one touch mtoto.
One touch.
Mtoto. Mimi ni mtoto nataka. Na mtoto muhandisi na akwe kademu.
Mwandisa kama
Si kama wewe. Si kama wewe mwenye uko na sura kama ya curfew. Mtoto.
Sasa niko na sura kama ya Kavyu na mtoto mwenyewe atakuwa aje?
Mtoto atakuwa handsome kama mimi. Ni handsome mama beautiful.
Handsome.
Ni handsome. Hiyo hiyo.
Okay, it's good. So tunaenda sahi kwa nyumba ama?
Kwa nyumba ulisikia wapi? Uende kwako ama uende mahali ulikuwa unaenda? Utakuja.
Na hizo nyumba ni zangu.
Ulisikia wapi? Ni sawa kama umeandikwa venye mimi nalipa leo.
Na ukumbuke hujanipea pesa.
Hiyo kazi yenye unakuja kufanya si pesa ama unilipe nikulipe.
Sawa, jioni basi.
Okay, enda. Haya.
Nitafuta
Okay, jioni nakungoja.
Ah.
Haya.